Hello, hi, habari za wakati huu. Mimi ni mwalimu wako Pius Justus wa PJ Projects. Leo hii naomba niendelee na series ya mafunzo yetu nilikuwa nimeanza. Nilikuwa nikizungumzia kwamba ni application gani ambazo unatakiwa kuwa nazo wewe mjasiriamali wa mtandao, hasa hasa kwa wewe mjasiriamali ambaye unatumia mtandao kila siku kuweza kujiingizia kipato, okay? Tuna application nyingi sana ambazo unatakiwa kuzitumia au unatakiwa kuwa nazo kwenye simu yako ambazo zinaweza kukusaidia kuweza kurahisishia kazi zako za kufanya mauzo kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia za kukusaidia wewe kuweza kufikisha ujumbe wako kwa hadhira au kwa jamii kupitia social media. Kwa leo hii naomba niweze kuendelea moja kwa moja. Video iliyopita nilizungumzia kuhusu YouTube Studio, nikasema inafanya kazi moja kwa moja na YouTube channel. Kwa leo hii naomba nizungumzie YouTube Studio inafanya kazi gani na inaweza kusaidia vipi, okay? YouTube Studio kama unavyoiona hapa, hii ndio YouTube Studio. Kama nilivyosema inafanya kazi kwa kushirikiana na YouTube application. Tutaifungua ndani tuweze kuona ndani yake kuna nini na inafanya kazi gani, okay? Nitaiclick hapo na kuweza kuifungua kama unavyoona mtazamaji, okay? Hii ndo channel yangu na YouTube Studio yangu ndo hii hapa. Ukifungua kabisa, kitu cha kwanza kutana na dashboard. Kama unavyoona hapa, hii ni dashboard, okay? Lakini pia hapa kwa chini yake kuna jina la channel yangu inaitwa PJ Projects, lakini hapa kuna picha yangu kwa sababu ni channel yangu hii hapa. Lakini hapa kuna taarifa fulani zinazungumzia, kwa mfano hapo hapa watch time hour, kwamba ni masaa mangapi yameweza kuangaliwa kwa muda wa siku 28 zilizopita. Kuna masaa 373 watu wametumia kuangalia. Kuna views hapo 8,000, subscribers positive 167, manake subscribers wame subscribe ndani ya siku 28 watu 167. Lakini pia inakuonyesha estimated revenue hapa ni kiasi gani ambacho umeingiza kwa kipindi hicho. Kwa hiyo kama nilivyokuambia kwamba unaweza kutengeneza kipato kupitia YouTube. Kwa hii YouTube Studio inakusaidia wewe kuweza kuangalia ni kiasi gani ambacho umeweza kuingiza kwenye YouTube yako, pamoja na mambo mengi ambayo nitakuonyesha siku ya leo. Lakini pia ukiangalia hapa juu kabisa hapa kuna kibox, kuna kiduara hapa, afu ndani yake kuna namba 2. Hapo hizo ni comments ambazo zipo mpaka sasa hivi, bado sijazijibu. Kwa watu wamecomment kwenye channel yangu na hapo ndo zinaonekana idadi ya comments, okay? Sasa ukiweza kushuka kwa chini utaweza kuona hapa inaonyesha video ya mwisho uliyoiweka na details zake ziko hapa. Kuna vitu vingi sana inakuonyesha ni video hii, namba zake za views inaonyesha ni namba ngapi kwenye video zako zote kwenye channel yako. Kwa mfano kama hii video inaonekana views zake ni namba 3. Okay, views 73. Nafikiri ni video iliyopita ambayo inashirikiana sasa au mwendelezo wake ndo video yetu hii hapa tunazungumzia siku ya leo, okay? Average duration, kuna vitu vingi ambavyo vinaelekezwa hapo. Lakini pia kushuka kwa chini kuna listi hapo ya video ambazo zipo, lakini kwa chini ukishuka kabisa utaziona comments za watu mbalimbali ambazo wamecomment kwenye channel yako. Kwa mfano kama huyu amecomment kwenye video yangu mojawapo hapa, anaitwa Esther, kama unavyoona. Mwingine pia huyu hapa amecomment, huyu ni Sunrise, pia ana channel yake ya YouTube. Pia unaweza ukatembea channel yake kwa kuweza kuona anafanya nini. Lakini pia kuna comment nyingine hapa, nafurahi sana ujuzi wako, mafundisho unayotoa, asante. Nakushukuru sana mtazamaji wangu. Kwa hiyo hii YouTube Studio inakuonyesha highlights za ni kitu gani ambacho kinafanyika kwenye channel yako kwa muda wote ambao channel yako iko hewani. Lakini tutakuja tubonyeza vialama hivi vitatu hapa tuweze kuangalia kuna nini huko pembeni, okay? Tukibonyeza hapo kama unavyoona hapa tuna vitu mbalimbali, okay? Ukiangalia hapa kuna dashboard, hapa kuna videos, kuna playlist, kuna comments, kuna analytics. Kwa hiyo hii ni shortcut, unaweza kubonyeza moja hapo hapo ukaweza kuona vitu ambavyo unatakiwa kuona. Tubonyeza kwenye video. Ukibonyeza kwenye video basi itakuonyesha list ya video zako zote ambazo umeshawahi kupost kwenye chaneli yako na details zake. Kwa hiyo unaweza ukaibonyeza video husika ukaangalia ni vitu gani ambavyo vimefanyika kwenye video yako, views ni ngapi, watu wamecomment wangapi, wamelike wangapi, wamedislike wangapi, subscribers wangapi kwenye video hiyo na vitu kama hivyo, okay? So kama unavyoona nina video nyingi nyingi sana, tunaweza tukaendelea kuscroll mpaka tukachoka wenyewe, okay? Kwa hiyo inaonyesha ni video gani zilizopo kwenye channel yako. Lakini pia kuna playlist. Playlist maana yake inaonyesha ni zile playlist ambazo umeziandaa wewe. Kwa mfano mimi nafundisha ujasiriamali, okay? Kwa sababu nafundisha ujasiriamali, basi kuna playlist ambazo nimeziandaa kwa ajili ya wateja wangu. Kwa mteja wangu anapolipia kozi fulani, basi kuna playlist ambayo nimemwandalia ambayo anaweza akaiangalia, okay? Kwa mfano kwenye playlist yetu hii hapa nina kozi mbalimbali, na kozi mojawapo ni kwa mfano ni hii hapa ya PJ Projects course, okay? Nitaifungua hapa. Nikifungua itakuonyesha list ya video ambazo zipo kwenye kozi hii hapa, okay? Kwa mtu namrushia ile link anaweza akaingia moja kwa moja na atakutana na kitu cha namna hii. Kwa atakuta kuna video namba 1 mpaka mwisho. Zote hizi ni video za kutengeneza batiki, kutengeneza masabuni na vitu kama hivyo. Zote ni video ambazo ataweza kuziona, okay, akishafanya malipo. Kwa mpaka sasa hivi unavyoona tumeshahudumia watu 14,628, lakini hizi video ziko video 39. So unaweza kupiga hesabu kwa shilingi 10,000 tumeingiza kiasi gani. Okay? NS kutaka kuzungumzia hilo kwa siku ya leo, lakini nataka tu nikuonyeshe ni jinsi gani ambavyo mtu anaweza kutengeneza kipato kupitia YouTube. Unaweza kuingiza kwa kutumia ujuzi wako wote ule ulionao. Sema tu inabidi uwe tayari kujifunza ni jinsi gani ambavyo unaweza kufikisha ujuzi wako mbele za watu kupitia YouTube, kupitia Facebook, kupitia Instagram na ukaanza kutengeneza kipato kikubwa kuliko ambavyo ungetegemea, okay? So tuendelee moja kwa moja, nitarudi nyuma tena. Kwa kuna playlist nyingi hapa nimeziandaa, zingine ni kwa ajili ya matumizi yangu binafsi, okay? Lakini pia ukija hapa kwenye comments hapa, kwenye comments nafikiri mtu anafahamu ni comments, kwa unaweza kuona comments watu walivyo comment kwenye video zako, okay? Kwa ukiangalia hapo kwa kwanza mimi nilitengeneza ila nahisi niliweka caustic nyingi. Unaona watu wanatoa maoni yao, unawajibu na kazi inaendelea, okay? So asante, labda niweze kuendelea tena analytics. Analytics hapa sasa inaonyesha hali halisi ya nini kinafanyika kwenye channel yako. Ukiangalia hapa kuna overview, kuna reach, umefikia watu wangapi, kuna engagement, watu wamecomment wangapi, engagement imefanyikaje, unaelewa watu wameengage vipi na posti zako, kuna audience na revenue, okay? Watu najua watakuwa interested sana kuona revenue, mtu anaweza kaingizaje pesa kupitia YouTube, okay? Kwa kama unavyoona unaweza kuangalia vitu vingi sana kupitia dashboard yetu hii hapa. Nije labda kwenye revenue, nikibonyeza hapo nitakuja kwenye revenue tuone ni kiasi gani ambacho tumeweza kuingiza. Okay, ukibonyeza revenue hapo itakuletea dashboard kama hii, itakuonyesha ni video gani zimeingiza kiasi gani. Tutabonyeza hapo kwenye estimated revenue. Okay, tutabonyeza lifetime tujue tumeingiza kiasi gani. Okay, ukiangalia mpaka sasa hivi hapa tuna dola 55.13. So unaweza ukapiga hesabu kwa shilingi ya Kitanzania kwamba dola ni shilingi ngapi sasa hivi, ukajua tumeingiza kiasi gani kwa ndani ya siku 28. Okay? So vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii dashboard inakusaidia sana sana kuweza kuona ni kitu gani ambacho kinafanyika kwenye channel yako ya YouTube. So huwezi kuwa na YouTube Studio kama huna channel ya YouTube. Kwa lazima uwe na channel ya YouTube, uwe unaposti vitu mbalimbali kupitia YouTube, ndio unaweza ukaja kwenye YouTube Studio na ukaweza kuangalia kila kitu kinachofanyika kwenye YouTube Studio. Kwa kuna vitu vingi ambavyo vinaonyeshwa kwenye hii YouTube Studio, okay? Nitafundisha zaidi jinsi gani ya kuweza kuedit video yako kupitia YouTube Studio, jinsi ya kuweka thumbnail kwenye YouTube Studio. Kuna vitu vingi sana, jinsi ya kuandika description kwenye YouTube Studio. Kuna vitu vingi sana sana. Okay, labda kwa leo naomba niishie hapo. Leo tumezungumzia YouTube Studio, basi siku nyingine nitazungumzia application nyingine. So asante sana, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vyetu vingine vinavyofuata. Ni mimi mwalimu wako Pius Justus kutoka PJ Projects. Asante sana, nikutakie siku njema.